Mabadiliko ya msingi katika sera ya elimu na mafunzo yaliyofanyika. Mheshimiwa Spika, sera ya elimu na mafunzo imefanyiwa mabadiliko kwenye maeneo kadhaa ikilinganishwa na sera iliyopita. Maeneo yenye mabadiliko ni pamoja na elimu ya lazima kuwa ya miaka 10 badala ya miaka 7 kama ilivyo sasa. Aidha, elimu hiyo ya lazima inajumuisha elimu ya msingi ya miaka 6 na elimu ya sekondari ya chini ambayo itatolewa kwa miaka 4. Utekelezaji wa pendekezo hili utaanza kufanyika mwaka 2027 sambamba na kufuta mtihani wa darasa la saba na badala yake kuanza kufanyika kwa tathmini darasa la sita kwa ajili ya kujiunga na elimu ya lazima ya sekondari. 2, kuongeza fursa za elimu ya amali kwa maana elimu ya ufundi na mafunzo stadi. Elimu hiyo ya amali kuanza kutolewa kuanzia kidato cha kwanza. 3, elimu ya ualimu kuanza kutolewa kwa wahitimu waliomaliza kidato cha sita na kuendelea. Nne, mafunzo ya ualimu kujumuisha mwaka mmoja wa mafunzo chini ya uangalizi internship baada ya kuhitimu mafunzo tarajali pre-service training.